Makombo. Yaani mtu akila akishiba, yale makombo yaliyobaki wanaitupa kule Lodebari. Yaani wale watu wanakuwa naokota kama vile mbwa anavyookota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya utumwa. Lakini Neema aliposhuka, alitoka Lodebari akaenda kuketi kwenye kiti cha kifalme akila meza moja na mfalme. Nataka nikwambie, neema ya Mungu ikija, utatoka kwa mtu wa kwenda kwa mguu, utatembelea gari kwa jina la Yesu. Hapa ninaona watu matajiri sana. Haleluya. Hapa ninaona watu wenye maduka makubwa. Naona watu wenye magari makubwa. Naona wafanyabiashara wakubwa mahali hapa. Baada ya miaka kadhaa mtaamini ninachokiongea. Haleluya. Kuna watu maisha yao sio haya unayoyaona. Ninakusihi umheshimu yule unayemwona pembeni yako. Hebu mwangalie jirani yako. Mwangalie. Umsalimie. Umsalimie. Umwambie wewe ni mtu mkubwa sana. Mwambie wewe ni mtu mkubwa sana. Mwambie wewe ni tajiri sana. Wewe ni tajiri sana. Haleluya. Yes. Kuna watu hapa baada ya miaka 2 maisha yao haitakuwa hivi. Baada ya miaka 3 kuna watu watatembelea gari mahali hapa. Kuna watu watatoka kupanga watajenga. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila anaanza na Bwana anaanza ana kitu, lakini atafikia kuna kitu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Kristo utaanza una kitu, lakini utaishia kuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo sema nakataa maisha ya Lodebari. Sema kuanzia leo, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Sema kuanzia leo ninatoka Lodebari. Maisha yangu imetoka Lodebari. Kazi yangu imetoka Lodebari. Sema watoto wangu wametoka Lodebari. Hata mimi na huduma yangu ninatoka Lodebari. Natoka kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Ninaenda kuketi kwenye kiti cha kifalme, kwenye kiti cha utawala, kwenye kiti cha mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, unaposema kuna kitu kinafanyika. Amina. Yaani unaposema kuna nguvu inakutoa kwenye utumwa, inakuweka kwenye utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema leo nimeamua kwa hiari yangu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, natoka kwenye Lodebari. Natoka Lodebari. Natoka.